Asante sana. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Amosou jothurwa. Jothurwa untie?
His Excellency, incoming AUC chairperson, Raila Amolo Odinga Baba.
Haya, haya, nilikuwa nataka kuja tukutamudhuru hapa na nyinyi, lakini sasa tumekuwa na wageni kutoka nje wamekuja hapa kusherehekea Christmas na sisi. Si mzuri? Mnafurahi? Mnafurahi? Sasa hapa tumeona mchezo ya kandanda. Tumeona timu ya Homa Bay ikicheza na timu ya huko Kasipul Kabondo, Kasipul Kongo Ndoweri. Na nimeona kama timu ya Kasipul imepaka hapa Homa Bay, sio? Asiyekubali kushindwa, sio? Wale wamejaribu, sio? Lakini kitu muhimu zaidi, kandanda ni mchezo muhimu sana katika eneo hii. Tangu zamani ile kiherehere ya kandanda ilikuwa eneo hii ya Kenya. Sasa tunataka hii mchezo ya kandanda iinuliwe. Hawa vijana mnaona wanacheza hapa, mwingine nimeona anafanana na yule kijana anaitwa Saka. Mwingine nimeona anakuwa kama Yesus, kama Jesus, sio? Sivyo? Tuko na talent hapa ambaye tukikuza vizuri wanaweza kuinuka na kwenda kucheza mpaka kule ng'ambo.
Mchezo mpira ndio mchezo tajiri zaidi katika ulimwengu mzima. Wachezaji ambao wanacheza kule ng'ambo wanalipwa mabilioni ya pesa. Hapa kwetu Kenya tuko na talents ambayo mpaka wakati huu hatujaweza kuvuna. Tunataka kuona kama tunakuwa na viwanda vizuri, institutes pale ambayo inakuwa nurseries ya kuchuja na kufundisha watu wetu kucheza kandanda. Sawa sawa? Sawa sawa? Tunataka kuona stadium inainuliwa kama hii, iwe iwekwe vitu vingine vingi. Rais Ruto yuko hapa sasa. Na hii kiwanja vile vile iwekwe tartan track ili vijana waweze kukimbia hapa. Watu wa upande hii, kwa upande ya kukimbia, kwa upande ya riadha wanakimbia 100 meters na 200 meters, wanakwisha 400 meters. Ile ingine tumewachia watu wa Rais Ruto huko juu. Onjalo jagot. Okamano. Okamano jothurwa. Ng'wech marabora cha we ni jomage. To karo kata apudh njiri. Apudh njiri. Kara warga kinyi. Kara nene. Emomiyo jothurwa. Adwa ni jothurwa mondo
Aya, asante sana. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Amosou jothurwa. Jothurwa untie? Jothurwa umor? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefurahi sana kufika Homa Bay siku ya leo nikiandamana na baba na hawa viongozi wengine. Sisi wote ni wageni wa huyu mama Gladys Wanga ambaye ni gavana wenu wa hapa Homa Bay. Hii Homa Bay ni kaunti imebarikiwa sana. Mimi nimekuja hapa mara nyingi, si ni kweli? Hata kabla sijakuwa sworn in nilikuja hapa Homa Bay, si ndio? Mnakumbuka nilikuja nikalala hapa nikiomba kura, lakini nyinyi mlinipimia kura nyinyi. Hapana, hapana. Lakini kwa sababu mlimpatia baba, si ndio? Si mlimpatia baba? Na sasa baba na mimi si tuko pamoja? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya michezo. Hawa vijana wetu wote, mimi nataka niwapongeze vijana wa hapa Homa Bay, mumeungana. Tumeona mchezo mzuri sana hapa. Tumeona talent ambayo inaweza kukuzwa iwe talent ambayo itakuwa international football, regional football, na hawa vijana waweze kufaidika. Na ndio sababu tangu mwaka uliopita nilisema ile sports fund ambayo inasaidia michezo Kenya isitumiwe tena kwa kazi ingine yeyote, iwe kazi yake ni kupanga mambo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tutaongeza pesa ambayo vijana wanapata katika mambo ya football, mambo ya volleyball, mambo ya riadha na michezo ile ingine yote, na vile vile tuweze kujenga, vile baba amesema, tuweze kujenga stadia ambayo hawa vijana wanaweza kutumia. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwapongeze vijana wa hapa. Nimeona mmecheza vizuri. Na huyu Gladys ameniambia ya kwamba kulikuwa na teams 66 ambazo zilikuwa hapa katika fainali. Huyu mama amepanga vizuri, amepanga mambo mazuri, amepanga trophy, amepanga pesa, lakini kwa sababu mimi nimefika area, ndio. Sawa. Sasa nitamwongezea huyu mama shilingi milioni 2 aweze, ili Kila team ambayo imecheza hapa, the 66 of them, wapate pesa kidogo ya kurudi nayo nyumbani. Tumekubaliana? Jambo la pili, vile Mheshimiwa Wanga na viongozi wa hapa, Bwana Kaluma, seneta wenu Kajwang', wamesema kuhusu hii stadium, na kwa sababu Homa Bay ndio the home of football, the home of Gor Mahia, ndio county ambayo walishinda hata ile cup ambayo tulikuwa nayo mwaka uliopita, Homa Bay ndio ilishinda. Tumekubali ya kwamba hii stadium sasa tutainua na tutawapatia milioni 500 ya kukamilisha hii stadium. Niliona hawa wangwana, wengi wenu mlikuwa mmekaa pale, si ndio? Si mlikuwa mmekaa pale na pale jua imewaangamiza. Nikirudi hapa kwa ile shughuli ya mashujaa, kwa sababu tumekubaliana tutafanya mashujaa hapa Homa Bay, ndio? Kwa hivyo tukirudi hapa mashujaa, hii kiwanja yote itakuwa imewekwa canopy na hakuna mtu atakaa kwa jua tena. Tumekubaliana? Jambo la tatu, mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay, tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani ya kugawanya watu, ya ukabila, ya chuki, ya migawanyiko, tutazika katika kaburi la sahau. Tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja. Na wauliza watu wa Homa Bay, ile kuunganisha Kenya ambayo tumefanya mimi na baba, na sasa Uhuru Kenyatta ameungana pamoja na sisi, mnakubali tuendelee ama tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe moja. Hebu nione wale wanasema tuunganishe Kenya iwe moja. Asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja, tutaunganisha Kenya ili tuweke mambo yetu ya maendeleo mbele. Na mimi nataka niwahakikishie ile maendeleo yote ya hapa, ile ya soko, ya affordable housing, ya mambo ya universal health coverage, ya masomo ya watoto wetu na mambo yale mengine yote tumeweka mstari ya mbele na Kenya itasonga mbele. Mwisho, sawa sawa, mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana? Sasa niwaulize watu wa Homa Bay, si mnajua 2025? Mnajua ile mwaka ni 2025? 2025 ni ile mwaka baba atakuwa chairman wa Africa Union Commission. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Mnamuombea? Mnamuombea Mheshimiwa Raila Odinga awe chairman wetu wa Africa Union na atusaidie kuunganisha bara la Afrika vile ametusaidia kuunganisha Kenya. Pia tunamtakia heri aunganishe bara letu la Afrika, ndio biashara iendelee, uchumi iendelee, Kenya isonge mbele na Afrika isonge mbele. Asanteni sana, mimi nimefurahi kufika Homa Bay na nitarudi tena na tena, na ninawapenda sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. Thank you.
Halo. Sasa mimi manake ameongea na amesema amekuja na amesindikiza nyinyi. Mimi nataka kusindikiza yeye. Ametoa 200, mimi milioni 2 na mimi nimetoa milioni 1 ya kusindikiza yeye.
Wapi makofi ya baba jameni? Bas, asanteni sana.
Just to the winners only.
Okay.
Asante sana. We will now give awards to the winners only. Alafu sisi tutabaki nyuma, tutaendelea na zile timu zingine.